Wakati kesho mchezo wa fainali ukitarajiwa kupigwa katika dimba la Moi International Sports Center Kasarani kati ya Morocco na Madagascar, mchezo wa fainali, makocha wamekuwa leo na muda wa kuzungumza na vichwa habari kuelezea maandalizi yao kuelekea kesho. Kocha wa timu ya taifa ya Morocco anasema kwamba maandalizi yamekamilika kuwakabili Madagascar na heshima kubwa kwao ni kuendelea kutoa mataji, kwani mpaka sasa tayari kibindoni wana mataji matano ya Afrika. Wamelikosa la wanawake, hivyo sasa wanataka wachukue michuano ya CHAN. Kwa upande wa kocha wa Madagascar anasema yeye hakuna cha kupoteza kwa sababu ndoto yao imekwisha timia tayari kufika fainali, lakini kama akitoa ubingwa basi itakuwa ni fahari kubwa kwa wananchi wa Madagascar. Lakini mbali tu na mchezo wa fainali, shirikisho la soka barani Afrika CAF limekuwa na shughuli zingine zikifanyika za maendeleo ya soka. Wachezaji nguli wa Afrika Mashariki Bicho Khalfan NGASSA, Dennis Onyango kutoka Uganda pamoja na Victor Wanyama wa Kenya wamekuwa na programu maalum ya kuhamasisha soka kwa vijana wenye umri mdogo, hasa wanaoishi katika mazingira magumu. Nikupeleke magetoni Kibera jijini Nairobi.
Yeah, I think today's main function was to come here and support the community club in Kibera United and also encourage them to continue working hard. And as you have seen, the boys, they have talent here. There's a lot of talents here. So when we come and support them, I think that one will give them a huge boost to even work hard and represent our countries.
Mimi naona kwamba ni kitu kizuri sana kwa sababu tumeweza kurudisha shukrani kwa jamii na kuweza kufika hapa, na vijana tumewaona wamecheza vizuri sana. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Kenya kuna vipaji vingi ambavyo viko mtaani.
Kutoka Nairobi, Kenya.